Hayawi hayawi huwa na hatimaye aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru alijitokeza kwa ujasiri tayari kuwasilisha ushahidi wake kwa kamati hiyo. Katika mahojiano na kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo,
I, Anne Mumbi Waiguru, do swear that the information that I shall give before the Public Accounts Committee shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
Waiguru alikana kumjua mwanabiashara Josphine Kabura licha ya Kabura kudai kuwa ni waziri huyo wa zamani alimsaidia kusajili kampuni zake 20 mbali na kumpa kandarasi iliyopelekewa yeye kulipwa shilingi bilioni 1.6 pesa taslimu.
I have never seen Kabura. Never seen her.
Okay.
Never seen her.
Okay, I get okay.
So in my affidavit,
Waiguru alipaka tope suala la mashahidi wengine kumhusisha na sakata hiyo.
they are clearly working under a very powerful instructor or instructors or puppeteers, and I hope that this committee finds out who those are.
Waiguru aliwaambia wabunge kuwa alipigwa na butwaa baada ya kugundua mamilioni ya pesa yalikuwa yanafujwa katika wizara yake.
The network is intricate. The manner in which every witness who has come before this committee has been at pains to try and link me to their actions is telling.
Kabura aliambia kamati hiyo kuwa atasimama na kiapo chake aliyoitoa hapo awali kumhusu Waiguru. Kamati hiyo imetakiwa kukamilisha ripoti yake kwa upesi ili kuwasilisha mbele ya bunge kujadiliwa. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.